Nakushukuru kwa kunipa nafasi kuchangia hoja iliyoko mezani. Mheshimiwa Spika, nitaanza kwa kuomba kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye uongozi wake anafanya mambo kwa uwazi na kushirikisha Watanzania wote na bunge lako hili. Mheshimiwa Spika, sheria ya bandari sura ya 166 ya mwaka 2004 kifungu cha 12(1)(b) na kifungu cha 5(e) kinaipa mamlaka ya bandari kuingia kwenye mikataba ya upangishaji na uendeshaji. Na Mheshimiwa Spika, kama serikali ingeamua kufanya matakwa ya kisheria, leo azimio hili lisingekuja bungeni. Lakini Mheshimiwa Rais kwa busara yake na kwa uongozi wake wa uwazi ameamua kuchukua njia ambayo inaonekana ni ndefu, lakini njia shirikishi. Leo tuko hapa tunajadili mkataba ama makubaliano baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai juu ya uwekezaji wa bandari. Eneo la pili, Mheshimiwa Spika, amesema Mheshimiwa Reuben Kwagilwa, ni uhuru wa kujieleza kwenye taifa letu. Mheshimiwa Spika, serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa uhuru mpana sana wa kujieleza. Watu wanasema mpaka wanavuka mipaka, lakini nikuthibitishie, wanaosema maneno hayo ni wananchi wetu, na sisi ni viongozi wa watu, lazima tuwasikilize katika kuelekea kwenye maamuzi yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya azimio hili kuletwa bungeni na wewe kulileta kwenye kamati ya pamoja inaundwa na kamati zetu mbili, mijadala imekuwa ni mingi. Mheshimiwa Spika, mijadala ni afya kwa taifa letu, lakini lazima tuseme wako watu ambao walikuwa wana nia njema ya kutaka kuelimishwa, lakini lazima tuseme vile vile wako watu wanaopotosha jitihada nzuri za serikali ya awamu ya sita katika kuleta maendeleo ya uchumi katika taifa letu. Naomba niwapongeze wanasiasa wakubwa wa nchi hii wakiwemo wa upinzani ambao walitoa maoni yao ya haki na hawakutumia fursa ya kupotosha umma juu ya azimio la makubaliano haya yaliyoko bungeni. Mheshimiwa Spika, maneno mengi yaliyosema amesema hapa Mwenyekiti Kakoso, ambayo sisi kwenye kamati yetu ya pamoja tumepokea maoni ya wananchi wengi pamoja na yale maoni yaliyotoka kwenye maeneo ya mitandao ya kijamii yalionyesha kuna hofu kubwa baina ya Watanzania, na hofu yao iko kwenye maeneo mengi yakiwemo watu wana hofu ya ajira za Watanzania, wananchi wana hofu ya ardhi yetu, wananchi wana hofu ya mapato, wananchi wana hofu ya ukomo, wananchi wana hofu ya usalama wa bandari yetu. Mheshimiwa Spika, naomba nitaarifu bunge lako tukufu, azimio lililoko mezani mbele yetu ni makubaliano baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai, na si mkataba wa aina yoyote wa uwekezaji, uendeshaji wala ubia wa bandari. Na Mheshimiwa Spika, naomba niseme hili, na kakaangu Kitila Mkumbo, naomba na vile nimshauri. Ni ngumu sana, na kwa nia njema kabisa, ni ngumu sana kwa mtu asiyekuwa na taaluma ya sheria kutofautisha baina ya a contract and an agreement. Kwa lugha ya Kiingereza cha kawaida inaonekana ni nyaraka zinazofanana, lakini kilichoko mbele yetu ni makubaliano yanayojenga msingi wa serikali kwenda kutengeneza mikataba ambayo ndio itakuwa na utaratibu wa uwekezaji baina ya host government agreement na concession agreement za project moja moja. Mheshimiwa Spika, sisi wengine elimu zetu za kwanza hazikuwa sheria. Mimi nilisoma Electronics and Communication. Nilienda kuongeza ujuzi huo tu katika nia ya kujaribu kufahamu nyaraka hizi unapozisoma kwa lugha ya kawaida inawezekana ikakupotosha ama mtu akakupotosha kwa makusudi. Zipo clip zinatembea za mwanasheria mmoja, ukisikiza lafudhi yake utajua nchi anayotokea, nchi ambayo tunashindana nayo kwenye shughuli za bandari. Na ukisikiliza kwa makini hata usomaji wake, anasoma kipengele kwa kukatisha kipande ambacho anajua anaweza akapotosha umma kwa wale ambao hawajui legal interpretation ya kifungu kile. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kamati imetoa maoni, Na wabunge wengi waliochangia wametoa maoni. Serikali inapoenda kutengeneza host government agreement na inapoenda kutengeneza mikataba ya mradi mmoja mmoja, itazingatia maeneo yote ya hofu za wananchi niliyotaja pale juu kama kamati ilivyopendekeza. Na Mheshimiwa Spika, liko eneo naomba niseme na niwathibitishie Watanzania, katika kipindi bunge lina spika mbobevu wa sheria ni kipindi hiki. Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu ni mwanasheria mbobevu, wala wasiofuata sheria. Amewahi kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio kipindi pekee usingeweza kuleta jambo lenye matatizo likaingia kwenye floor ya bunge hili. Lakini Mheshimiwa Spika, naiomba bunge, kazi iliyoko mbele yetu la azimio la makubaliano haya ni kazi iliyoitaja kwa mujibu wa kanuni fasili ya 107 na fasili ya 111 kama inavyotohoa ibara ya 63 ibara ndogo ya 3e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuridhia makubaliano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai ili kutengeneza msingi wa serikali kwenda kutengeneza mikataba ya host government agreement na concession agreement ambazo ndio zitajenga msingi mzima wa aina ya uwekezaji. Hapa hatuna ubia, hapa hatuna partnership, hapa hatuna uendeshaji. Yote hayo yataelekezwa kwenye mikataba ile ambayo serikali itaenda kuandika. Lakini eneo la pili ambalo nataka kulisema kwenye sheria, niwaombe waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Spika utatuongoza. Bunge linafanya kazi yake kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusijiingize kwenye kazi ya serikali ya kuwa waandishi wa mikataba. Tutajiondolea wajibu wetu wa kuisimamia serikali pale ambapo serikali itakuwa imekosea. Najua ni matamanio na ni mihemko ya kuona kwamba bunge hili kila kinachofanywa na serikali, kila mkataba ulete. Sio utaratibu wa kikatiba, Mheshimiwa Spika, na wewe utatuongoza vizuri. Mheshimiwa Spika, naomba kuwaambia umma wa Tanzania, maana matatizo yote ya bandari yameelezwa na wengi, wako wanaochangia ambao hawalitakii mema taifa letu. Mheshimiwa Spika, mchakato wa maendeleo sio mchakato rahisi. Amesema Mheshimiwa Tauhida, hata maendeleo yako binafsi, ametaja marafiki, ametaja majirani, hata ndugu zako wenyewe wanaweza wakawa wanapinga maendeleo yako binafsi. Lakini wako washindani wetu wa kiuchumi, wako washindani wa wenzetu tunaoingia nao kwenye makubaliano haya. Lakini Mheshimiwa Spika, wako wengine ni clout chasers kwenye mitandao. Clout chaser ni mtu anayetaka kupata umaarufu. Yuko mtu mmoja anaheshimika sana, anaandika maandiko mengi. Juzi ameandika haiwezekani ukampa mtu bandari zote, hiyo ni sole proprietorship. Hivi jamani, hata kugoogle tunashindwa. Maana sole proprietorship ni kumpa mtu bandari zote, lakini ni mtu anaandika kwa kutafuta fame na watu wanamfuata wakimsikiliza. Lazima bunge hili litoe uongozi na litoe ufafanuzi wa maeneo haya ili wananchi wetu wafahamu kabisa tuko hapa kwa ridhaa ya Watanzania. Tunaanza vikao vyetu kwa dua, tumeapa hapa kwa imani za dini zetu. Tunayoyafanya hapa yanahesabu kwa wananchi, lakini yanahesabu kwa Mungu wetu mbele, huko mbele ya haki. Tunafanya kwa uadilifu wa hali ya juu na wakati wote. Mheshimiwa Spika, mwisho na maombi matatu.
Sekunde 30, malizia, kengele imeshagonga.
Ombi la kwanza, niliombe bunge lako liendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mipango yake mema ya kujenga uchumi imara wa nchi yetu. Ombi la pili, kuwaomba wananchi kuendelea kutuamini kwamba wabunge wao wataendelea kusimamia maslahi yao kwenye maeneo yote katika kuishauri na kuisimamia serikali. Ombi la tatu, serikali iendelee kutoa elimu kwa umma ili kuondoa hofu na izingatie maoni ya kamati na maoni ya wabunge katika kutengeneza mikataba mizuri yenye tija kwa taifa letu na kulinda maslahi ya taifa hili na wananchi wake. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana, asante sana.